Uh-huh. No homo.
Hello, karibu kwenye channel hii Dongo BZ Tech na Loleza TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza subscribe. Channel hii inalenga kukumbushana na kujuzana maujuzi zaidi katika maisha. Alright. Na leo tena nakwenda kupeana maujuzi zaidi jinsi ya kurekebisha kompyuta yako au laptop yako ambayo haiwaki kwenye kioo. Inakuwa ni changamoto sana unapofika asubuhi au unaikuta laptop yako ambayo iliacha inafanya kazi vizuri jana na sasa hivi unawasha unakuta inawaka lakini kioo hakifanyi kazi. Inasumbua sana akili like, oh. Lakini usipate moto. Leo kupitia Dongo Biz naenda kukupa maujuzi zaidi jinsi ya kurekebisha wewe mwenyewe, maana ni rahisi mno zaidi ya kazi ya kuingiza mkono mfukoni na kutoa pesa kumlipa fundi. Usiache kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kupiga namba za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ili tupeane maujuzi zaidi na zaidi. Na tatizo hili unaweza ukalipima na kulirekebisha kwa vitu vikuu vitatu. Kati ya hivi vitu vitatu, kimojawapo kinaweza kikawa tatizo lililosababisha kompyuta yako isionyeshe picha yoyote kwenye kioo. Solution namba 1, natakiwa uangalie video card. Video card ndiyo inayosafirisha taarifa ya mfumo wa video kutoka kwenye mashine zetu kwenda kwenye vioo vyetu au monitor yetu. Hivyo unatakiwa kuangalia connection yake. Ukiona umeunganisha vizuri na bado kioo hakiwaki, basi tunaenda kwenye solution namba 2, ambayo solution namba 2 ni kujaribu monitor nyingine. Kitu ambacho nitakiwa kwenye solution namba 2 ni kuwa na monitor nyingine ya pembeni ambayo utaunganisha kutoka kwenye laptop yako au kutoka kwenye kompyuta yako kwenda kwenye hiyo monitor nyingine. Tunachukua VGA yetu tunaichomeka, alafu tunachomeka waya wa moto kwenye monitor. Tunakuja tunawasha monitor yetu. Baada ya kuwasha monitor yetu, tunaona mwanga kwenye monitor unawaka kuashiria kwamba monitor yetu inawaka. Kitu cha pili tunachokuja kuwasha baada ya kuwasha monitor yetu, tunaona mwanga monitor unawaka, tunawasha laptop yetu kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunachukua monitor nyingine kujaribisha kama tatizo ilikuwa ni monitor hii au vipi. Kwa hiyo tunachukua monitor nyingine hii hapa, tumeona imewaka kabisa. Kwa hiyo tunakuja tunaichomeka kwenye laptop yetu au kwenye kompyuta yetu, tuone kama je itakwenda kuonyesha au haionyeshi. Tukija tukiwasha laptop yetu hapa, taa za laptop zinaonekana zinawaka kwamba kuashiria kompyuta yetu iko on, lakini hakuna picha yoyote inayoonekana. Tukiangalia upande wa pili kwenye monitor yetu tunakutana na kitu kinaandikwa no signal. Kwa hiyo no signal inamaanisha hakuna taarifa yoyote inayotoka kwenye kompyuta yetu au laptop yetu kwenda kwenye monitor yetu. Kwa hiyo solution ya kwanza ambayo ya kujaribisha monitor imefeli, manake tatizo sio monitor, monitor ni nzima. Kwa kitu cha pili tunachoenda kuangalia ni RAM. RAM tunaipata wapi? RAM tunaipata kwenye kompyuta yetu. Kitu cha kwanza tunazima kompyuta yetu au laptop yetu. Laptop yetu imezima, tunaifunga, tunachomoa kila kitu mpaka umeme tunauchomoa, tunaigeuza. Unahitaji kuwa na kitu kama hiki ili kufungua laptop yako kwa makini kabisa. Angalia aina ya screw zako na jinsi hii. Sawa, tunaenda tunatoa betri kwenye laptop. Kama ni laptop yako unatoa betri. Unatoa betri kwa sababu betri inatunza moto na RAM inatunza umeme. Ni kumbukumbu ya muda mfupi. Kwa hiyo ukiacha betri yako kwenye laptop yako wakati unaenda kuchezea RAM, unaweza ukasababisha kompyuta yako ikapiga shoti. Kwa hiyo lazima tutoe betri pembeni ili tuweze tuwe salama kabisa. Kuna kaalama kalamu hapa kanakoonyesha kwamba hapa ndiyo mfuniko wa RAM. Kwa hiyo tukifungua hapa Tukija kuona kwenye RAM yetu imekaa pembeni, RAM yetu haijakaa kwenye mazingira yake yanayotakiwa. Tumeona RAM iko loose, tumekuta RAM iko loose. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia jinsi RAM ilivyo, meno yake jinsi yalivyo, na huu mkato na jinsi kwenye kompyuta inavyokaa. Kwa hiyo tunaweza tukaiona hapa, tunaipachika vizuri kabisa. Hapo RAM yetu imefiti vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, je, tatizo lilikuwa ni RAM au tatizo ni nini? Kwa hiyo tunarudishia betri letu kwenye laptop yetu. Kama ni desktop basi unarudishia waya wa moto. Kwa hiyo tunaenda kuwasha laptop yetu au kompyuta yetu. Tukija kuwasha laptop yetu, tunaona sasa laptop yetu imewaka. Tunakuja kuona laptop yetu imewaka. Ya, na tukiunganisha tena kwenye monita zetu, tunaona monita kule imewaka na nani yetu hapo imekuja imewaka. Tukija hapo tunakuta kote kumewaka. Ukiona RAM imechomeka vizuri na bado haionyeshi, basi jaribu kubadilisha RAM nyingine. Ukiona solution zote tatu zimegoma, basi ujue kuna tatizo nyingine serious. Hivyo kinachokutakiwa ni kupeleka kwa fundi wako wa jirani au tupigie simu namba zinazopita kwenye screen zako ili tuweze tukupe ushauri zaidi jinsi gani ambavyo unaweza ukaiponya mashine yako. Asante kwa kutazama. Usiache kusubscribe Dongo Biz, kwani tutakuwa tunaendelea kutoa mfululizo wa maujuzi mbalimbali ili kieleweke. Saluti.